Nakupa password za mwaka huu. Mwambie jirani yako, hii ni password ya mwaka huu. Ukitaka kufanikisha mwaka huu, zingatia sana kinachokufundisha hapa. Yako mambo kama nane hivi. Yako mambo kama nane muhimu sana. Ukiyasikiliza, ukayachukua, ukatembea nayo mwaka huu mzima. Yako mambo yalikusumbua mwaka jana kwa sababu kuna namna inawezekana ulipungukiwa hekima hii. Ndio maana nimesema mtu yeyote atakayenisikiliza kwa kumaanisha akayabeba maneno haya ambayo Mungu anayaachilia leo, kuna kitu lazima kitafanyika mwaka huu kwenye maisha yake. Yaliyokusumbua hayatakusumbua. Sababu ndugu zangu, kweli ni kwamba ukiona watu wanafanikiwa, kuna vinavyosababisha mafanikio hayo kutokea. Jana nikasema dunia inaongozwa na nguvu kuu mbili. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vitu vinaenda, iko nguvu inayosababisha hivyo vitu kwenda. Aidha inaweza kuwa ya Mungu ama ya giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hekima hizi ndio hekima ambazo Wakristo tumezikosa, na hata kama tunazo inawezekana tunazipuuza. Lakini ukweli ni kwamba unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, nje na hekima hii ya Mungu huwezi kufanikiwa. Hapa ndiko kuna kizuizi cha watu wengi. Lakini kwa sababu Mungu anakusudia kumuinua mtu mmoja mwaka huu, ndio maana ameachilia neno hili, ndio maana ameachilia hekima hii isikiwe masikioni pako, ili uweze kufanikiwa. Maisha yako yanahitaji kuwa plain, kuwa wazi, pasiwe pana vitu vingi. Yaani mahali ambako panahitajika kitu kiwe cha kukufaa ndio kinatakiwa kikae, lakini yale yasiyofaa yale unatakiwa kukubali kuyaacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikafundisha nikasema, ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema tena imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Panakoma pale. Baadaye kisha anaendelea kwa kusema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nini maana yake? Maana yake mahali popote panapohitaji matokeo ya mabadiliko, lazima matokeo yale yaliyosababisha kuzuia mabadiliko yaondolewe. Kwa lugha nyepesi, lazima ukale uondoke, kupisha mapya yapate nafasi. So watu wengi wanataka Mungu awafanikishe wakati kuna mambo mengi ya kale bado yanasomeka kwenye maisha yao. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu, ukitaka kufanikisha njia zako mwaka huu 2025, lazima uwe tayari. Lazima uwe tayari kuyaruhusu mambo ya kale kupita. Lazima ukubali kuyafanya maisha yako kuwa mapya. Mwaka jana hukufanikiwa kwa sababu uliishi na ukale. Mungu huwa anapotaka kufanya kitu kwa mtu, Mungu huwa ana tabia ya kujiupdate. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Maanake unaweza kuona namna Mungu anajiupdate. Wa jana inapokuwa leo anakuwa wa leo, sio wa jana anabaki wa jana. Sijui kama unanielewa vizuri. Nilikuwa nafundisha mahali nikasema ilikuwa inatosha Biblia kusema Yesu ni yule wa jana na ikanyamaza. Lakini unaona Biblia inasema Yesu ni yule yule jana na leo. Manake amejiupdate. Ilipokuwa leo amekuwa wa leo. Hiyo ni principle ya Mungu. Mungu haishi kwenye ukale. Mungu anaishi kwenye leo. Kinachozuia watu wengi leo, makanisa mengi leo yashindwe kuexperience nguvu za Mungu, yashindwe kumuona Mungu kwa matokeo makubwa, ni kwa sababu watu wengi hawajui kama Mungu hakai kwenye ukale.
Wa milele. Kwa tulipoishi jana, Mungu alikuwa wa jana. Ilipopita jana, Mungu wa jana alipita akawa wa leo. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani inajaribu kukuonyesha namna ambavyo Mungu mwenyewe hakai kwenye uzamani. Hii ni kanuni, ndio maana akasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo, maana ukishaokoka ukamwamini Yesu kwenye kila kitu chako, kwamba yani mimi ili nifanikiwe biashara yangu Yesu tu, ili nifanikiwe kwenye ndoa yangu Yesu tu. Ukishaokoka, yani ukishamwamini Mungu, hatua inayotakiwa kufuata ni lazima ukubali kuruhusu ya kale yapite, alafu uanze kuruhusu mambo mapya, ukubali mambo mapya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwaka huu ukitaka kufanikiwa, hakikisha ukale, uzamani unapita. Kama mwaka jana ulikuwa mtu wa kawaida, wakati wenzako wanaamka saa 10, wanaamka saa 1 kamili yuko ofisini, wewe ulikuwa unaenda saa 2, saa 3. Na mwaka huu ukienda hivyo mwanangu, hutaweza kufikia malengo, hutaweza kufanikiwa. Lazima ukubali kukaa, kuanza kuchunguza mahali gani pana ukale panafaa kuondoka kwenye maisha yangu, ili kuruhusu mambo mapya yaanze kuzaliwa. Jina la Baba barikiwe sana. Nakupa password za mwaka huu. Mwambie jirani yako, hii ni password ya mwaka huu. Ukitaka kufanikisha mwaka huu, zingatia sana kinachokufundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unakuja kanisani, hauna tofauti na mtalii. Unakuja kanisani, wewe kazi yako ni kuhesabu mabati. Nani amevaa nini? Nani ameimbaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ameombaje? Ukawa unashangaa wengine wanashuhudia, wewe haushuhudii. Mwaka huu usipokubali upya ukaendelea na huo uzamani, huwezi kumuona Mungu mwanangu. Mungu hakai mahali penye uzamani. Mungu anakaa mahali papya penye upya. Yaani lazima upya utokee ndipo Mungu anakaa pale. Kadhalika na kwa habari ya matendo yako. Unaweza kukwamishwa kwenye maisha yako kwa sababu tu ya matendo fulani fulani. Yaani kuna kitu kimestaki kwenye maisha yako kwa sababu ya matendo fulani ambayo yanaonekana ni ya kale, bado unayo, yakakuzuia. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mwaka huu ukitaka kufanikiwa, fanya maamuzi ya kukubali ya kale yapite, alafu ruhusu mambo mapya yazaliwe. Mwaka jana ulikuwa mbea mbea, mwaka huu ukiingia na umbea mbea wako utabaki hivyo. Hutaweza ku experience Mungu akifanya vitu kwenye maisha yako. Utajiona ni yule yule, hakuna badiliko litatokea. Kwa sababu Mungu huwa hatembei na mtu ambaye ni wa kale. Mungu anatembea na mtu mwenye kujiupdate. Kwa habari ya mambo ya kiroho, watu wote unaowaona wamefanikiwa kwenye huduma zao ni watu ambao hawakuzoelea Mungu, yani hawakuishi na Mungu kwenye uzamani, yani kwamba kama nilivyo leo ndivyo nitakavyoishi na Mungu kesho. Watu waliofanikiwa kwenye huduma ni watu ambao walielewa hii siri kwamba ili nimuone Mungu kwenye hatua ya viwango ninavyovihitaji, lazima nikubali yanayopita ya kale, lazima niyaache yawe ya kale, niruhusu upya kila siku. Kama mwaka jana ulikuwa unaomba, ukija tu ibadani ndio unaomba, una ratiba za maombi kwenye masaa 24 ya siku, hauna masaa ya kumtafuta Mungu. Ukitembea hivyo mwaka huu hutamwona Mungu. Mungu anahitaji upya, yaani Mungu anahitaji vitu vipya vizaliwe ndani yako ili aanze kuonekana kwenye kila eneo la maisha yako. Anza kukagua. Uzamani ndio unaokwamisha Mungu asionekane kwenye maisha yako. Yaani ukigundua ndani yako unaishi kama ulivyoishi miaka miwili iliyopita, uko kwenye mambo ya kiroho kama ambavyo miaka 4 iliyopita ndivyo ambavyo uko mpaka leo, ujue mwanangu, hicho ndio kinachozuia usitoboe, hicho kinachozuia usione upenyo. Yaani kuna watu wako hapa leo, Kama walivyoonekana kiroho miaka 3 iliyopita ndivyo walivyo leo. Maombi ni yale yale, mtazamo ni ule ule, mawazo ni yale yale, uelewa ni ule ule. Sasa tunahitaji Mungu atufikishe viwango vya juu. Unataka ufike kwenye viwango hivyo, lazima ukubali kuanza kutafuta upya. Mwambie jirani yako, kutafuta upya ndani yako. Kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo unaweza kufanikiwa sana mwanangu, kama utakuwa mtu wa kujichunguza. Huu ni uzamani huu. Huu uzamani huu nikienda nao sitaweza kumuona Mungu. Huu uzamani lazima nikubali kuuacha ili upya upate nafasi ndani yangu niweze kukutana na Mungu. Anasema hivi, ya kale lazima yapite. Kwa usipokubali kuyaacha ya kale yapite, hutaweza kumuona Mungu. Jana nikawafundisha nikawaambia, una habari hata makwazo tu, kukwazika kunaweza kuzuia baraka zako. Ndio maana Biblia inashauri, inasema jua lisizame ungali una makwazo. Kwa nini? Kwa sababu kuna hasara hapo. Sasa kuna watu wako kwenye wokovu, wanataka Mungu awafikishe viwango fulani, alafu kuna uzamani wa hasira huko ndani, ya vikwazo huko ndani. Kuna watu wamewabeba hapo zaidi ya 10, ukiwahesabu hapa unaweza kutoka hapa mpaka mjini. Anao. Sasa huo uzamani unaupeleka wapi mwanangu? Huwezi kufanikiwa. Lazima ukubali kwamba haya yaliyopita wacha yapite, nianze moja. Kuna mahali nataka nifike, kuna mahali naenda. Unanielewa vizuri? Lazima ukubali, haijalishi walikukosea, haijalishi ilikuwaje. Yaani mwanangu, hii ni kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wacha niwafundishe kitu. Yesu aliposema tunafaa kusamehe, alikuwa hamaanishi ni kwa faida ya wanaotukosea. Unajua, kati ya anayekwaza na anayekwazika, anayepata hasara kubwa ni anayekwazika, si anayekwaza. Iko hivi, kati ya anayekukwaza na wewe unayekwazika, anayepata madhara makubwa ni wewe unayekwazika. Ndio maana Biblia ikazuia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna yoyote ukitaka kufanikiwa mwaka huu, lazima ukale uondoke ndani yako. Hii ni katika kila eneo la maisha yako, iwe ni kuanzia kwenye mambo ya kiroho mpaka kwenye mambo ya kimwili. Lazima ufanye ukaguzi kuangalia, hiki kimekuwa cha zamani, hiki lazima niachane nacho. Hiki kimekuwa cha zamani, lazima niachane nacho. Hiki kimekuwa cha, kwa sababu ukitembea navyo huwezi kufanikiwa, hutafanikiwa. Kufanikiwa iwe ni kwa habari ya mambo ya kiroho. Kwa habari ya mambo ya kiroho nimesema kuna watu mko hapa mna huduma, mna vitu vya kimungu viko ndani yenu, haviwezi kujifunua kama kuna uzamani ndani yako. Yaani unaomba maombi yale yale ya siku ulipookokaga, ndio hayo hayo unayaomba mpaka leo. Unamwaza Mungu kwa mawazo yale yale. Jina la Baba libarikiwe sana. Unayachukulia mambo ya Mungu kama ulivyokuwa unayachukulia miaka yote. Hakuna badiliko linaweza kutokea. Unataka kuanza kumuona Mungu kwenye huduma yako, lazima ifike mahali uanze kukagua. Inawezekana nimefeli kumuona Mungu kwa sababu ya aina ya maombi ninayoomba. Haya maombi ya zamani haya, wacha niaache yapite. Maombi ya dakika moja. Kuna wengine hapa hata dakika ni nyingi, sekunde. Alafu yuko hapa amebeba maono mazito, akikusimulia mpaka unasema yes, huyu haya maono haya yakitimia haya, huyu mtu ni mtu mwingine kabisa. Ameyabeba. Angalia maombi anayoomba. Ndio una nguvu ya maombi yako, ndio nguvu ya matokeo yatakayotokea. Unaomba maombi kidogo, utapokea kidogo. Na huo ndio uzamani. Kuna watu wana uzamani mpaka kwenye maombi. Ulikuwa hivyo mwaka jana, mwaka huu sikubali kuwa hivyo. Hivi vitu ni wewe unaanza kujifunza. Unaanza kujifunza. Unaanza kujifunza. Natafuta viwango fulani. Nataka nikatae uzamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia namna hiyo, Mungu aliyeahidi akasema ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Kuna vitu vipya vitaanza kuzaliwa ndani yako. Lakini ni mpaka pale utakapokubali wewe kuruhusu mambo ya kale kupita. Kuna watu walikukwaza, waachilie waende. Samehe. Utazeeka mapema, utakufa mapema. Sema amina. Hutafanikiwa. Utakuwa uko kazini hapo, umekaa kazini, badala ya kuona biashara yako unawaona waliokukwaza. Huko kanisani badala ya kufeel utukufu wa Mungu, una feel waliokukwaza. Umeingia kwenye maombi uombe, badala ya kufeel utukufu wa Mungu kwenye maombi, una feel maadui wako waliokukwaza. Huo ndio uzamani na uzungumzia. Unataka kufanikiwa mwaka huu, lazima ukubali kuna watu achilia. Mwambie ninakuachilia. Nakupa PASSWORD za kufanikiwa mwaka huu. Namba 2 nikasema, hii ni bii yake kwenye ile namba 1. Nikasema kuna aina ya watu uliambatana nao mwaka jana. My friend, kuna mahusiano makubwa sana kati ya mtu unayekaa naye na matokeo yoyote unayotaka kwenye maisha yako. Huyo huyo unayekaa naye huyo, kama rafiki, kama mtu wako wa karibu, ana impact na maisha yako. Sasa lazima uchunguze sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 5. Anasema hivi, wanawezaje kutembea watu wawili pamoja wasipopatana? Maana yake nini? Huwezi kuwa zaidi ya ulioambatana naye. Kama uliyeambatana naye hajafanikiwa, huwezi kufanikiwa. Kama uliyeambatana naye ni dada huko hapa hajaolewa, wewe uko hapa unafikiri utaolewa, mwanangu, huwezi kwa sababu unakaa na mtu ambaye hajaolewa, mnaongea vitu vya kiwatu ambao hawajaolewa. Lazima tu mtakuwa mnaongea stories za masela masela. Hamwezi kuongea kama mama, yani hamwezi kuongea kama watu walioolewa. Sasa wewe ndio watu umeambatana nao, uko nao. Unataka kuolewa, ambatana na watu ambao wako kwenye ndoa. Unataka kufanya biashara, ambatana na watu ambao wanafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuwa mtu wa kiroho kwenye huduma, ambatana na watu wa kiroho. Maisha yanaambukiza. Hapakuwa na Elisha bila Elia, na Elisha alitokea kwa sababu ya kilichokuwa ndani ya Elia. Yaani kule kukaa na Elia kila saa, anatembea naye, wanakula pamoja, wanafanya nini, akajikuta kile kilichoko ndani ya Elia kinahama, kinaanza kuingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana unapotembea 2025 kuangalia ni aina gani ya watu, aina gani ya watu unatakiwa kuwa nao. Kama ni kwa habari ya kimwili kwenye maisha yako ya mwili, angalia mtu anayeendana na unachotaka. Sio nikiongea hivi kuna mtu ananielewa. Unataka kuwa mfanyabiashara, unakaa na wafanyabiashara, unakuwa na mahusiano na wafanyabiashara. Nikisema mahusiano simaanishi mahusiano hayo. Yaani unatengeneza urafiki na wafanyabiashara. Kunaweza kuzaliwa wafanyabiashara ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kujenga, kaa na watu waliojenga. So unataka kujenga, unakaa na mtu ambaye hata wazo la kujenga hana, ndio unakaa naye. Unafikiri ukimwambia mawazo ya kujenga atayaona yana maana? Yaani wewe mwanangu wewe. Wewe unawaza mambo ya kujenga, achana mambo ya kujenga bwana wewe. Kwa sababu yeye hilo wazo hana. Unanielewa vizuri? Na kwa sababu hivi vitu vinaambukiza, utajikuta una adapt kile kitu. Matokeo yake anakutoa kwenye focus uliokuwa nayo. Ndio maana nawafundisha hivi vitu mapema. Angalia sana aina ya mtu unayekaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta watu ambao ukiwashirikisha maono yako watasimama na wewe kwenye maono yako. Tafuta watu ambao ukihitaji ushauri kwao watakushauri ushauri ambao utakutoa kwenye tatizo. Hao ndio watu wa kuambatana nao mwanangu. Tafuta watu ambao Projekti zako wakiziangalia wanasema okay, hapa hebu anzia hapa, nenda hapa, pita hapa, ukienda hapa utafanikiwa. Hao ndio watu unatakiwa kuwa nao. Mwaka jana hukufanikiwa kwa sababu aina ya watu uliokuwa nao, ulikaa na mashangingi. Kwa hata ulipowaambia vitu vyako vya maana, hawakukuambia, hawakukushauri vitu vya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaya zaidi, mbaya zaidi. Unajua hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha kama muda. Kilichotaka kumfanya Israeli ashindwe vita ni kwa sababu muda ulikuwa unataka kumtupa mkono. Joshua akagundua hii kitu, akausimamisha muda. Listen, muda ni kila kitu. Jina la Baba libarikiwe sana. Unapokubali muda wako kuupoteza kwa vitu ambavyo havina maana, unajipoteza mwenyewe. Unapokubali kutumia muda wako kwa kukaa na watu ambao hawana impact na maisha yako, unajipoteza mwenyewe. Unatafuta viwango vya kiroho, unakaa na mtu wa aina gani? Yaani huko hapo mnasema mimi natamani kweli kumtumikia Mungu kabisa kabisa. Nikikaaga hivi, nikisikia nyimbo za kuabudu, nasikia kaupako. Yaani nasikia kutumika kabisa. Ni sawa, hayo maono ni mazuri na ni makubwa na yana maana mbele za Mungu. Lakini ili yatoe matokeo ni muhimu kuelewa hiki ninachokufundisha. Unaweza kukwama kwenye hayo maono kwa sababu tu ya watu unaoambatana nao. Kwa hiyo una maono kama hayo, unakaa na mtu ambaye mawazo ya kanisani hana, mawazo ya hata kumtumikia Mungu hana. Kwa wakati wewe unaongea hivi vitu, mwenzako anawaza hela, mwenzako anawaza kuolewa, mwenzako anawaza atafanyaje fanyaje ili apate hela. Wewe uko hapo, yaani unajua mimi natamani kumtumikia Mungu, alafu unaanza kumwambia hivyo vitu. Ah, wewe na wewe bwana, unataka kuwa mlokole, utakuwa maskini wewe. Wewe badala ya kutafuta hela, mwisho kinaanza kufa taratibu. Nini shida? Mtu uliyeambatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana kuzingatia hivi vitu. Hapo nikasema kuna watu mlifeli kwa sababu ya aina ya watu waliokuwepo kwenye maisha yenu. Walipoondoka mkutaka kuwaachia, ukang'ang'ana naye. Nikawafundisha hekima ya Mungu, mwaka huu usifanye hayo makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mko hapa saizi mna pressure, saizi maisha yenu yameumba, mmetoka kabisa kwenye reli ya maisha kwa sababu ya watu mliokuwa nao. Na hata walipoonyesha dalili za kuwaacha, hamkutaka kuwaacha. Mkang'ang'ana hapo. Matokeo yake anayeumia ni wewe kuliko yeye. Biblia ikatoa hekima kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, tulisoma pale jana. Biblia inasema hawakukaa kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Ilikuwa inamaanisha mtu yeyote, kitu chochote kikikuondoka, hicho mwanangu, wacha kuweka nguvu yako kukipambania, sio cha kwako. Nakupa password ambazo zitakusaidia mwaka huu. Wacha kupoteza muda kwenye kitu ambacho sio chako. Halo? Kuna mtu ananielewa? Kiache kiende. Kiache kiende. Kiache kiende. Kazi yako unatakiwa kutafuta vitu vipya. Upya. Upya unatakiwa uzaliwe. Kwa cha zamani kikijiendesha, kikiondoka chenyewe, kiache kiende. Mwingine anaweza katoka mpaka sema, huyu mwanaume huyu amenisumbua sana. Afadhali Mungu ameachilia ufunuo. Baba amesema nimwache aende. Wewe una watoto 10. Utawapeleka wapi? Tulia hapo. Halo? Tulia hapo. Na maanisha kuna karafiki kako umeng'ang'ana nako, huyu ni rafiki wangu, atoka nitoke kabisa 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 kabisa. Ndiye anakukosesha kwenye mambo ya Mungu. Ndiye anakukosesha kwenye unatamani ukae rohoni. Simu zake kila siku haziwezi kuongea mambo ya Mungu, zinaongea vitu vya kijinga na kipuuzi. Ndio mtu Naye kwamba ni rafiki yangu, mwanangu, huyo ndiye anayekufelisha. Kumbuka nazungumzia ili uweze kufanikiwa 2025 lazima ukubali kuna vitu viache. Kubali kuacha vitu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuwa mwombaji, kaa na waombaji. Unataka kuwa mhubiri, kaa na wahubiri. Unataka kuwa mfanyabiashara, kaa na wafanyabiashara. Nimesema hivyo. Unataka kuexperience ndoa, kaa na watu walioko kwenye ndoa. Mtaongea vitu vya kindoa ndoa. Hiyo spirit itaumbika ndani yako, itazaliwa ndani yako. Utawekwa kwenye frequency za ndoa ukiwa umekaa na watu wenye ndoa. Huko hapo unasema mwakani lazima niendeshe gari, lazima niendeshe gari, lazima niendeshe gari. Watu wako ni watu wa vijiweni kwenye draft. Gari tangu lini kakaa kwenye draft? Yuko hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Weka hapa, nimekula. Hii ni ya kwangu. Hii we magari hayakaagi hapo. Haleluya. Magari hayakaagi hapo. Unataka kumiliki gari mwakani, anza kutafuta marafiki wenye gari. Eti mwakani, mwaka huu tafuta marafiki wenye gari, watakuambukiza hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka gari. Wangapi wanataka magari, kuendesha magari? Mimi ni namba 1. Hey, tafuta marafiki wenye gari, my friend. Unataka kuendesha gari, uko busy kila siku unakaaga na mnapiga stories za daladala, mnapiga stories za kutembea kwa miguu, ndio rafiki yako unakaaga naye hapo. Sawa, hao wawepo, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote walioinuliwa. Sababu Mungu ametuweka ili tuwe ngazi ya kuinua wengine. Kwa lazima tuwe na marafiki wa hali zote. Lakini make sure unakuwa na marafiki ambao wanaenda na maono yako, wako sawa na future yako. Hao wengine wape part time, wawe watu wa unaweza kukutana nao, sio mara zote unaweza kukutana nao, sio ndio mtu aliyekuganda ndio rafiki. Sasa huko hapo wewe una maono makubwa, mwenzako ana maono ya shamba. Simaanishi shamba ya shamba. Yaani wewe unawaza vitu vikubwa, mwenzako anawaza vitu vya ajabu. Alafu umekaa, yani ndio rafiki yangu kabisa kabisa kabisa. Mwanangu, huwezi kutoka hapo. Mwaka 2025 maisha yako yabadilike. Upya ukatokee kwa jina la Yesu. Ubadili marafiki kwa jina la Yesu Kristo. Hey, hujaumbwa naye huyo.
JC,
Unaye rafiki yako saa hizi ni mama yako, baba yako, mme wako, mke wako. Huyo anaye huyo. Ndio umekaa hapo, ya ni siwezi kabisa, siwezi kabisa, siwezi. Huyo anaweza kuwa sababu kizuizi kikubwa sana cha kuzuia maisha yako. Namba 2,
JC,
nikasema uwe hodari ukitaka kufanikiwa. Maisha sio lele mama. Ndio maana unaona kama ingekuwa lele mama wote hapa tungeshakuwa nayo. Lakini wote hapa kila mtu ana shughuli yake. Ukimuuliza wote tunatafuta kitu hichi. Vipi, mbona uko busy hapa kwenye nani? Kwenye natafuta maisha. We, mbona uko busy hapa kwenye kusuka? Natafuta maisha. Mbona uko busy hapa kwenye nani mgahawa? Natafuta maisha. Mbona uko busy kwenye furniture? Natafuta maisha. Kila mtu anatafuta maisha. Utagundua kitu tunachokihangaikia, tunachokitafuta sio kirahisi. Unanielewa vizuri? Ni kitu kigumu ambacho kukipata, wanaokipata ni watu wenye uhodari, watu waoga waoga, wavivu, wazembe, hawawezi kuini maisha, hawajawahi kuini maisha. Nikisema maisha, simaanishi fedha tu. Mahali popote unataka kufika, mahali popote unataka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambako maisha yako unawaza uwe, haya ndiyo maisha yenyewe. Ni kuanzia kwenye maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Kuweza kuini panahitajika uhodari. Anaposema kuwa hodari, maana yake ni mtu ng'ang'ari. Uhodari sio ushujaa.
Shujaa anazaliwa kutoka kwenye uhodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani huwezi kuwa shujaa kama sio hodari. Neno hodari maana yake ni mtu mkakamavu, mtu strong, mtu mwenye roho ngumu. Nikawatolea mifano hawa watu mnaoona wanamiliki fedha za kichawi za nini na nini na nini. Ukienda kufuatilia utagundua kuna eneo wale watu ni hodari kuliko kawaida. Kuna vitu ukiambiwa wewe mpaka kichwa kinapasuka, unaweza ukapasuka kichwa. Unasema hivi, haya mambo mwanadamu mwenzangu ndiye anayafanya. Nini kinamsaidia kufikia uhodari? Vijana fulani walienda kutafuta hela za kichawi. Wafika kwa hiyo mganga, mganga akamwambia, sikilizeni, hela mmeshapata, nataka hela, mmezipata. Sasa mtakaa hapa kwangu, itakapofika saa 6 usiku kila mmoja awe na kisu. Mmekiona kikichaka yeye, mtakuja hapa. Chochote utakachokikuta hapa huwa. Kwa kufanya hivyo tu umemaliza. Vijana wakasema tuko tayari. Saa 6 usiku ikafika. Wakaenda. Wamefika hapo, kila aliyefungua, walipofunua kile kichaka, unakuta mama yake mzazi yuko pale, mama mzazi yuko hapo. Wawili wakafaulu, wakawa mahodari. Maisha tunayoyatafuta, nisikilizeni nyinyi wa Kristo, chochote unachokitafuta kwenye hii dunia kukipata kinahitaji strong, roho ngumu, watu wenye ukakamavu. Na hii uishi hayo maisha kwenye kila pande, kiroho na kimwili. Watu waliowin vita ya rohoni sio watu lele mama wanayeomba maombi ya dakika moja, ni watu strong, mahodari. Unanielewa vizuri? Mmoja akasema, yani mama yangu mzazi kabisa siwezi kufanya hivi, akakimbia. Ubovu wa hivyo vitu vya wenzetu. Mambo ya Mungu ndio ukija hapa nikikwambia fanya kitu fulani ukadharau ukaacha kufanya. Mungu, unajua Mungu tuliye naye sisi ni wa upendo mwingi sana. Anaweza akakuacha ukaendelea tu kudumu kwenye hayo hayo maisha ulionayo. Asikutese, asifanye chochote, akaendelea tu kufanya. Okay, sawa, umekataa. Haya, wewe endelea tu na maisha yako. Kwa kama ulikuwa maskini utaendelea kuwa maskini. Lakini hawa wenzetu hawa upande wa pili hawa, ukishaingia kwenye 18 zao, kutoka ni ama umefanya ulichotakiwa kufanya. Ukigaidi ukaondoka, inakula kwako. Kwa jamaa akatoka hapo akakimbia, wenzake wakawa mahodari wakafaulu, yeye akakimbia akawa kichaa. 2025 ukitaka kufanikiwa, hakikisha unakuwa hodari. Kuwa hodari maana yake ni mkakamavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna magumu utakutana nayo, kuna mambo mazito utakutana nayo, na saa nyingine hayo mazito nyuma yake ndiyo yamebeba ushindi wako. Kitakachokusaidia hapo saa nyingine sio maombi, saa nyingine sio kuja kanisani, ni moyo wako wa uhodari. Niliwafundisha jana kwa habari ya Joshua. Ilikuwa inawezekana sana Mungu kuambia wana wa Israeli, haya twendeni, vukeni Yordani, alafu hapo mtakutana na ukuta, mtaingia tu. Mimi Mungu niko pamoja na nyinyi, mtenda miujiza, nitawatendea. Ilikuwa inatosha. Lakini Mungu anampa formula Joshua, anamwambia Joshua, sikiliza, unakoenda humo ndani ndio mahali ambako nimewaahidi baba zako, ndio mahali ambako nimefunga baraka zenu, kila kitu unachokitaka kiko humo. Lakini lazima huo ukuta uanguke. Na ili ukuta uanguke, si mimi nitakusaidia Joshua. Mimi nitakuwa hapa kama kiongozi wako, nitakuwa hapa kukulinda, nitakuwa hapa kuhakikisha usalama wako. But nguvu ya kufanikisha Matokeo yaliyoko humo ndani Yeriko iko ndani yako. Mungu anatumia hii lugha, anasema hivi, maana ni wewe Joshua, sio mimi. Kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 6. Anamwambia Joshua, kwa sababu ni wewe. Usitaki kuniambia kwamba Mungu alishinda kusema sikiliza Joshua, uwe hodari kwa sababu mimi ndiye atakayekufanikisha uingie humo. Biblia inasema uwe hodari, alafu kisha na moyo wa ushujaa, kwa sababu ni wewe. Kuna mahali maombi yako yanaweza ili yafanye kazi, yanahitaji backup ya uhodari wako. Kuna mahali utafika kwenye maisha hauhitaji maombi mwanangu. Kuna mahali utafika kwenye maisha hauhitaji unabii. Kuna mahali utafika kwenye maisha hauhitaji kutabiriwa, hauhitaji kunena kwa lugha. Kuna mahali utafika patahitaji tu uhodari wako kupita hapo mahali. Kuna mahali maombi yako yanaweza ili yafanye kazi, yanahitaji backup ya uhodari wako. Sio unataka kushinda, sio unataka kufanikiwa. Yani wewe unataka kufanikiwa alafu ni mwoga. Sio hodari. Yakitokea mambo asubuhi ni A, mambo yakitokea unakuwa B. Haleluya. Huwezi fanikiwa. Mambo haya yanataka watu hodari. Kwa Mungu alikuwa anamaanisha Joshua, uwe na roho ngumu, kwa sababu yaliyoko mbele yako yanaweza kuwa mengine ni mazito, lakini utashinda. Ili kushinda unatakiwa kuwa na roho ngumu. Mimi niko hapa nimekaa, usiogope Joshua. Ukiendelea kusoma kule chini utaona Mungu anamwambia usiogope, mimi niko pamoja nawe, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, lakini nakuonyesha majukumu yako, kwa sababu unachokitaka kiko ndani ya uwezo wako, ila lazima uwe hodari. Mafanikio unayoyataka mwanangu mwaka huu yako ndani ya uwezo wako. Unanielewa vizuri? Mahali unakotaka Mungu wako, mahali unapotaka kupita pako ndani ya uwezo wako. Mungu ameshafanya. Mungu yuko hapo pamoja na wewe. Ulichokosa ni uhodari tu. Niko hapa kukufundisha hicho kitu. Shetani ameshajua kuna uhodari ndani yako haupo. Ndio maana mara zote analeta hizo vita. Ameshajua. Siku ukianza kuwa hodari, ukaanza kuwa hodari, maana yake ni sawa sana unamwambia shetani, wewe sikiliza, nimeshakujua. Kwa hiyo hata kama analeta vitisho, anakukuta uko strong. Kama ulicheka asubuhi, anakutisha mchana, anakuona una sura ile ile ya asubuhi. Sio asubuhi palipokuwa na ushwari unacheka, jamaa anakutikisa kidogo, siendi tena na kanisani, naacha kabisa. Jamaa anasema yes. Watu hodari peke yao ndio wanaweza kumshinda shetani. Yaani watu wakakamavu ambao shetani, wewe fanya unavyofanya, mimi najua baada ya hii vita kuna ushindi wangu. Sitikisiki, sitoki hapa. Kama ulitarajia nitaogopa, siogopi. Niko hapa. Hicho ndicho ambacho Mungu alikuwa anamfundisha Joshua. Joshua akaivaa ile roho, akasema wow, nimeambiwa niwe hodari. Okay, nimekuwa hodari. Kitendo cha kuwa hodari, ushujaa ukazaliwa ndani yake. Akawa shujaa. Kitendo cha kuwa shujaa, akafanikiwa kuiangusha Yeriko na akaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaingiza wana wa Israeli Yeriko, katika nchi waliokuwa wameahidiwa na Mungu, Kanaani. Lakini before hapo unakuta Kanaani ilikuwa inakaliwa na watu ambao walikuwa ni hatari. Hakuna namna Joshua angeweza kufanikiwa hapo bila kupata mwongozo huu wa kimungu. Maisha sio rahisi, ila yanaweza kuwa rahisi kama utakuwa hodari. Haukufanikiwa kwa sababu ulikuwa ndani yako hakuna uhodari. Ulipofanya kabiashara ulikuwa na matarajio makubwa, ilipokupa matokeo tofauti. Na huyo ni shetani alikuwa anafanya hivyo kwa sababu anaelewa. Ilipokupa matokeo tofauti ukaachana naye. Sikiliza, kuna kisa cha ajabu sana hapo. Joshua wakati anaambiwa haya maneno na Mungu, Joshua akasema okay, sawa Mungu, nimekuelewa. Nitakuwa hodari na nitakuwa shujaa. Nimekuelewa. Lakini akasema ili niingie huko, wacha nikaone kwanza maadui ambao wako humo. Akatuma watu waende wakapeleleze hiyo nchi, wakaangalie. Walipofika hapo, jamaa yakakuta mle ndani kwenye hiyo nchi, ni kweli kuna asali, ni kweli kuna maziwa, na kuna kila kitu ambacho Mungu alikuwa amewaandalia kipo. Lakini watu wanaokaa humo, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna watu wanakula watu, ni majitu yanaokaa humo. Wakarudisha habari kwa Joshua. Akatokea mmoja akasema, wale wachache wakaja wakasema, sikilizeni ndugu zangu, ni bora tukae hapa hapa. Haleluya. Tukiingia humo, sisi tulioenda ndugu zangu, tumeingia humo tumekuta watu ni majitu yanakula watu. Kuna saa kwenye maisha utakutana na vitisho. Ukiviruhusu vitisho kukutisha, utakaa ukatoka hapo. Dawa ya kutoka kwenye vitisho ni uhodari na ushujaa. Sasa shetani anaelewa, anatumia sana hizi silaha. Utaanzisha kitu, unakutana na kitisho pale. Unaanzisha biashara, hakuna wateja. Kinachotafutwa hapo sio kwamba hiyo biashara yako sio sahihi, na wala sio kwamba hiyo biashara yako hujaandikiwa hapo kwenye biashara. Umeandikiwa mwanangu, ndio maana umeianza. Unanielewa vizuri? Ndio maana umeifanya. Lakini shetani anachokitafuta huwa anatafutaga huyu mtu, je, kweli ni hodari huyu mtu huyu kwenye hii biashara? Akigundua sio hodari, ni muoga, umekwisha. Asubuhi mapema kabiashara kanapigwa. Kwa maisha yako yanakuwa ya hivyo, hutakaa ukasimama. Kwa kuwa mimi ni hodari na kuambukiza hiyo roho, na wewe hodari, tukiwa wote tuko hapa, wote ni mahodari, kwa nini tusifanikiwe? Lazima tufanikiwe tu. Ukawe hodari kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Uwe hodari kwenye ndoa yako. Shetani anaweza kuitikisa ndoa yako kidogo, anataka kuona kiwango cha uhodari wako. Na wengi walitikiswa kidogo, hata akasema mimi naacha ndoa, inaondoka. Hakuna kuondoka. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna kutoka hapo. Saa nyingine hata hilo jamani, nataka lione tu kiwango cha uhodari wako. Akikupiga makofi unacheka, unalia kidogo alafu unacheka, unasema hey, wewe nipige tu lakini sitoki hapa. Unasemaje? Sitoki hapa. Ulikuwa unafikiri una mke maandazi, mimi sio maandazi. Mimi ni hodari. Nimefundishwa kuwa hodari na Mungu na siachi kukupenda. Nataka nikuonyeshe kiwango cha uhodari wangu. Jamaa anaondoka, anafikiri akirudi atakuta haupo, anakuta upo na umempikia pizza. Watu hodari. Watu ambao sio hodari. Jamaa akisema sitaki nikuone hapa. Naacha kabisa. Kama nilikuwa nafanya biashara, sifanyi tena biashara. Kama nilikuwa naenda kanisani, siendi tena kanisani. Hapo naanza kuwaza tu sijui nirudi kwetu. Wewe hujaelewa wewe. Na ukifanya mchezo ndio unapoteza ndoa hivyo. Maisha yanataka watu hodari. Ndio maana Mungu alikuwa anamfundisha Joshua. Popote pale unataka kufanikiwa, lazima uelewe hichi kitu ninachokufundisha. Chochote ambacho unakitaka sio rahisi. Ndio maana hauna hicho kitu saa hiyo, ndio maana haunacho saa hizo. Kama kingekuwa rahisi ungeshakuwa nacho. Ukiona unakitolea jasho, maana yake sio kitu rahisi. Panahitaji uhodari kukifikia hicho kitu. Unataka amani kwenye ndoa, kama ingekuwepo ungekuwa nayo. Kwa kuwa imetoweka, ili kuipata tena inahitaji uhodari, kwa sababu ukiregea unaikosa ndoa. Unataka matokeo mazuri kwenye biashara, lazima uwe strong, lazima uwe hodari, kwa sababu ukiregea jamaa atakamata wateja, wanakamatwa mbap. Sio kwamba amekushinda, shetani anaielewa hii michezo. Ni wewe tu ulikuwa hujui. Ni sisi wa Kristo ndio huwa hatuelewi. Jamaa anaelewa. Huyu ameandikiwa kufanikiwa tu, lazima atafanikiwa. Lakini ili afanikiwe, si ameambiwa anatakiwa kuwa hodari. Subiri tuone sasa. Anazuia. Wewe Mkristo hivi. Ya, sawa sasa huyu.
Unapigwa teke, unaangukia huko miguu juu. Kwa kila siku ni kulia, kila siku ni kulia, kila siku ni kulia. Unataka matokeo makubwa, lazima uwe strong, uwe hodari. Kiroho na kimwili, lazima uwe hodari. Nikisema kimwili unanielewa? Ni kuanzia kwenye vitu vyote vya mwilini, ndoa, biashara, watoto, sijui nini, kila kitu cha kimwili. Ili uone matokeo ya ushindi, lazima uwe hodari. Kiroho kadhalika ni hivyo hivyo. Kuna saa ukiingia kwenye maombi kuanza kuomba ndio inakuwa kama vile umechokoza vita. Yote ni mbinu anayoitumia shetani hii inayokufundisha hapa. Kinachotafutwa hapo ni uhodari wako. Wengi wakiona hivyo ana give up, anaacha. Sasa mimi siombi tena. Nimeomba, nimeona mambo ni yamezidi kuwa magumu. Naacha. Anaacha kuomba. Kumbe kilichokuwa kinatafutwa pale ni uhodari wako, kwamba nimeelewa, nimeambiwa natakiwa kuwa hodari pamoja na hii misukosuko na hii vita iliyotokea, sitaacha kuomba. Jamani, linakupiga asubuhi, usiku linakukuta huko riba baba baba baba, kwa jina la Yesu. Anasema huyu usinifikiri nimemaliza asubuhi, kumbe ni hodari namna hii. Haleluya. Haya ndio maeneo yaliyokufelisha mwaka jana. Mwaka huu ukitembea na hii nakufundisha hapa, lazima ufanikiwe. Wacha nimalizie hii. Ukiamua kusema sasa hapa acha nitulie, nataka nimtumikie Mungu sasa, utapigwa makombora hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kitu ambacho wewe hukujua, wengi wao wanaacha hapo, anaacha kabisa sasa. Yaani kumbe ndio hivi kumtumikia Mungu, kumbe ndio hivi, naacha kabisa. Wewe sikiliza, vitu sio rahisi. Na ili kushinda, hilo jukumu liko kwenye mikono yako, sio jukumu la Mungu. Mungu anamwambia Joshua, maana ni wewe, sio mimi. Hapo unapotaka kufika, ni wewe ndio unaweza kufika hapo. Mimi niko hapa kuhakikisha tunakutia nguvu. Niko hapa kuhakikisha tu unakuwa salama. Lakini swala la kupigana, kushinda, sini liko kwenye mikono yako Joshua. Kwa hiyo unashangaa tangu ulipofanya hayo maamuzi, kuna vita inainuka.